Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiwa wanashirikiana naye Kalonzo Musyoka pamoja naye seneta wa Narok Ledama Olekina, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah pamoja na viongozi wengine kama vile Martha Karua wameweza kufika katika kaunti ya Machakos kuja kufanya mkutano, kuja kuhakikisha kwamba wanakataa jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto anataka kuwabeba ili wasije wakafanya maandamano hapa nchini. Odinga wameweza kufichua kwamba kipindi ambapo walikuwa wanaelewana naye Rais William Samoei Ruto mnamo Jumapili kwamba waweze kusitisha maandamano yao makali hapa nchini, Bwana Rais William Samoei Ruto aliweza kuwadanganya na sasa hivi ndipo wameweza kugundua kwamba waliweza kuchezwa karata ambayo Rais William Samoei Ruto alikuwa anataka tu Bwana Odinga aweze kutia sahihi kwamba ameweza kusitisha maandamano hapa nchini ili tena asije akaandaa maandamano mengine. Bwana Odinga katika kikao ambacho anaendelea nacho upande wa Machakos, mambo ambayo wanataka kujadili ni kwamba waweze kufungua servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini pamoja na wale wabunge ambao waliweza kuhama kutokea mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya waweze kuacha vyeo vyao, kisha maeneo bunge ambayo wanatoka yaweze kurejea katika uchaguzi mdogo ili kuja kuchagua wale viongozi ambao watakuwa ni waaminifu bila kuhama mirengo. Bwana Odinga aliweza kusema kwamba iwapo Rais William Samoei Ruto hataweza kuangalia matakwa haya ambayo yanataka yaweze kufanyiwa kazi, bila shaka wataweza kuitisha maandamano makali hapa nchini wakati wowote kuanzia sasa hivi. Odinga amekuwa tishio kwake Rais William Samoei Ruto.